Kumekuwa na taarifa fake nyingi sana. Usijali, hatutazungumzia mambo ya siasa hapa. Leo nataka kuzungumzia aina ya taarifa fake tofauti. Taarifa fake ambazo labda ulizisikia toka ukiwa mtoto, taarifa fake ambazo labda umekuwa ukizisikiliza na kuamini maisha yako yote. Labda zimekuwa ni kutoka kwa wazazi wako, kwa familia yako, kutoka kwa rafiki zako, na mbaya zaidi hata kutoka ndani ya akili yako wewe mwenyewe. Mimi siwezi, ni ngumu sana, mafanikio ni kwa waliokuwa na bahati, sina thamani. Hizi ndo taarifa fake haswa ambazo ninazozisema hapa. Imani fake, mipaka fake, mawazo fake. In fact, labda umekuwa ukiangalia channels tofauti zenye taarifa fake katika maisha yako. Hizi channels zimekuwa zikikurudisha nyuma kuishi maisha ya masharti yako wewe mwenyewe. Fikra hizi zimekuwa zikikurudisha nyuma kuishi maisha ambayo unayostahili. Kama unataka kuchukua remote na kuwa kiongozi wa maisha yako, kamwe usisikilize aina tano ya taarifa fake. Moja, mimi siwezi. Mbili, siko vizuri kama mtu mwingine, yani kujifananisha. Tatu, natakiwa kufanya chochote ili niweze kufaa. Nne, siwezi kufanya hili, nina mipaka. Tano, siwezi kubadilika. Sasa hacha nikwambie kuwa kwa nini hizi zote ni taarifa fake, ili uweze kuendelea na maisha na kuanza kuishi maisha unayostahili. Namba moja, mimi siwezi. Unafikiri haya mawazo au hizi fikra zimetoka wapi? Haukuzaliwa nazo. Kuna sehemu katika ukuaji wako, right, ukajengwa na hii mimi siwezi, sina uwezo, kutoka kwa watu ambao labda unawajua au vitu ambavyo unavyoviangalia na kusikiliza. Sasa ni muda wa kutoa hiyo fikra nje ya kichwa chako. Tumia muda na watu ambao watakufanya ujisikie unaweza sana kufanikisha chochote. Kama hauwezi kutafuta yoyote, then tafuta kwenye vitabu, vitabu ambavyo unaweza kujisomea na ukajifunza mambo mengi. Sikiliza vitabu pia kama audiobook, sikiliza podcast au angalia videos kama hizi, au tafuta kundi la watu ambao wanajua unastahili zaidi. Kuwa na watu chanya wenye mawazo chanya. Fanya daily affirmations kwa kujiambia kuwa unatosha na unaweza. Jiambie mwenyewe ubora wako. Fanya hivi kila siku. Hakuna kitu muhimu kama jinsi ambavyo unavyojiona wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo ndo ita reflect mahusiano yako ya kila siku katika maisha yako. Namba mbili, siko vizuri kama mtu mwingine. Kujifananisha. Tunaishi kwenye dunia ambayo kujifananisha na wengine imekuwa ni jambo kubwa. Mitandao ya kijamii imefanya maajabu kuunganisha dunia, lakini pia imeleta kizazi ambacho kinajisikia hakina thamani kwa sababu ya kujifananisha mtu mwingine pamoja na mwingine. Kuwa wewe unayetakiwa kuwa na jifanyie kazi wewe mwenyewe kila siku. Hakuna baya kufanya jitihada kuwa vision bora ya wewe kila eneo katika maisha yako. Hakuna baya kuwa na mategemeo makubwa. Kuna kitu kimoja tu ambacho ni kosa, ambacho ni kusubiri kuwa mtu ambaye sio. Commit kuwa bora unayeweza kuwa, na jifanyie kazi wewe mwenyewe kila siku. Pambana kuwa vision bora ya wewe na kuwa na furaha wengine walipo, hata kama wamekupita. Jipongeze unapopiga hatua. Kwa kufanya hivyo utaendelea kujihamasisha. Namba tatu, natakiwa kufanya chochote ili niweze kufaa. Njia bora ya kuvutia watu ambao sio sahihi ni kuwa mtu ambaye siye, ili uweze kuwa na wengine. Njia bora ya kuvutia watu sahihi ni kuwa wewe ulivyo 100%. Watu ambao sio sahihi watapotea katika maisha yako, na watu ambao ni sahihi watabaki siku zote kukushika mkono na kupambana na wewe katika kila hali na katika kila changamoto, katika kila tatizo. Siku zote utakisha wako pale kwa ajili yako, na wewe hakikisha pia uko pale kwa ajili yao. So usijisumbue kutaka kufanya chochote kile ili uweze kufaa. Hakuna binadamu ambaye asiyekamilika, nobody is perfect. Kwa hiyo fanya kile ambacho unachoweza 100%, right? Fanya kile ambacho unachoweza 100% kuhakikisha kuwa unaweza kufanikisha kile ambacho unachokitaka katika maisha yako. Namba 4, mimi siwezi kufanya hili, nina mipaka. Uchache unavyofikiri mipaka ulionayo ndio zaidi unaweza kufanikisha jambo au malengo uliyokuwa nayo. Akili yako au akili zetu ni kifaa kimoja chenye nguvu na uwezo mkubwa. Unapoiambia siwezi, itakufanya, itahakikisha inakulinda, lakini si kwa kujaribu. Kwa nini? Kwa sababu una recommend akili yako, unaicontrol kwamba siwezi kufanya hivi, nina limitations, nina ukingo. That means akili yako wewe ndivyo ambavyo utavyoicontrol hivyo, kwamba itashindwa kufikiria nje ya box. Kwa nini hauwezi kufanya hivyo, au kwa sababu gani hauwezi kutafuta njia nyingine kuweza kutatua shida zako, right? So utapoiguide akili yako kwa namna hiyo, kwa sababu ni chombo kikubwa sana, ina uwezo mkubwa sana, kwa hiyo itakulinda na utajifanya kuwa comfortable, itakufanya kuwa comfortable na umeridhika kwa wewe kusema hivyo kwamba siwezi kufanya hili, nina mipaka, na hautaki kujaribu. Na kwa nini inafanya hivyo? Hauhitaji kufeli.
Au kudhalilika, lakini unajua kufeli kukubwa ndo kujaribu katika kufikia uwezo wako. Jisukume wewe mwenyewe, challenge mipaka yako ambayo unasema siwezi kuivuka, na hakikisha unaweza kushangazwa na wewe mwenyewe kwa kile ambacho utakuwa umefanya. Namba tano, siwezi kubadilika. Ni hatari sana kuona watu wengi duniani kufikiri na kuishi maisha yale yale kwenye sehemu hiyo hiyo kila mwaka, kazi hiyo hiyo mtu anafanya, mindset hiyo hiyo, matatizo yale yale, drama zile zile, afya ile ile. You are not stuck. Kama haupendi hapo ulipo kwa sasa kwenye maisha unayoishi sasa hivi au kwenye sehemu ambayo ulipo nayo, then fanya kitu kuhusu hilo. Jiulize, kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kuwa kwenye nafasi hiyo au hata ambayo ni mbaya zaidi na akatafuta njia? Jibu siku zote litakuwa ndio. Kwa hiyo jifunze jinsi gani unaweza, kwa hiyo jifunze jinsi gani utabadilika au utajiboresha. Jifunze kutoka kwa wengine, kutengeneza mpango, kuchukua hatua. Unaweza kufanya hili. Acha kusikiliza taarifa fake, zima TV zako. Acha kusikiliza taarifa fake, zima TV yako na anza kupambania uwezo wako ulionao wa ndani wa kweli.